Kwenye the updates leo, stori kubwa ni kuhusiana na nyota mpya ndani ya kikosi cha Paris Saint-Germain Lionel Messi kufunga bao lake la kwanza akiwa na timu hiyo baada ya kuibuka hapo akitokea ndani ya kikosi cha Barcelona. Ilikuwa ni kwenye uwanja wa Parc des Princes mbele ya mashabiki 37,350 ambao walihudhuria kutazama mchezo huo wa ligi ya mabingwa Ulaya, na PSG ilishinda mabao 2 dhidi ya Manchester City. Ni mabao ya Idrissa Gueye dakika ya 8 na Messi aliweza kupachika bao lake la kwanza dakika ya 74. Mabao hayo yamewafanya PSG wawe namba 1 katika kundi A huku Manchester City wakiwa nafasi ya 3. Ikumbuke kwamba Messi alishindwa kufurukuta katika mechi 3 ambazo alicheza ndani ya PSG chini ya kocha mkuu Mauricio Pochettino, na bao lake hilo linamfanya afikishe jumla ya mabao 673 katika ngazi ya klabu. Kwenye mchezo huo ni Gianluigi Donnarumma, kipa wa PSG, alichagua kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Pia ilikuwa ni kichapo cha kwanza kwa Manchester City kwa hivi karibuni katika ligi ya mabingwa Ulaya, kwa kuwa mara ya mwisho kufungwa ilikuwa Septemba mwaka 2018 mbele ya Lyon, walipoteza kwa kufungwa mabao 2-1. Lionel Messi, shout out kwa Lionel Messi na tumtakie mafanikio makubwa kwenye career yake ya soka. Una comment gani kuhusiana na maajabu ambayo anaendelea kuyafanya Lionel Messi kwenye soka la ulimwengu huu?